Hamjambo tena, nyinyi wanaume wa maili tatu, ninawatolea kofia. Haki ya Mungu, nyinyi ni wanaume asili wa Meru. Na yule mtu anatupangia eti anaweka mawe hapa njiani tusikuje kuongea, huyu ni mtu mshenzi sana. Na nyinyi wananchi, tafadhali, kura inakuja, musikubali tena watu kama hao kupata uongozi. Yaani eti tumekuja kusalimiana na nyinyi hapa Maili Tatu, eti nyinyi ndugu zangu na dada zangu, eti wanaweka mawe hapa tusikuje kuwasalimia. Huo ni ungwana kweli? Huyu ni mtu bure sana, kwa sababu kama unataka kura wewe, ongea na hawa wananchi, nyinyi ndio wakubwa, ama namna gani? Akuja waulize. Na nyinyi sasa, kwa sababu mmeona mwanaume kama huyu Kanyari huyu ndio anapaswa kuchaguliwa kiongozi, ama namna gani? Tuseme ukweli, kwa sababu tunataka watu wa kupeleka nchi yetu mbele. Ujinga kama huu ndio umeturudisha nyuma kama nchi ya Kenya. Eti tuko na viongozi kazi yao ni fitina badala ya kupanga maendeleo ya wananchi wa Kenya. Sasa wewe kama uko governor, unatoa wapi nafasi ya kupanga mawe njiani na watu hapa maskini wanahitaji huduma yako? Huyu ni mtu bure. Tumekubaliana? Mtusikize hivi ndugu zangu, mimi na ndugu yangu Munya tumeunganisha vyama vyetu, chama cha PNU na chama cha Jubilee. Tunataka kutembea mbele tukiwa pamoja. Mnakubali? Mnakubali tutembee na Munya? Very good. Na mimi namuunga mkono kwa harakati zake za kutafuta kuchaguliwa gavana wa Meru, na ninawaomba nyinyi, kwa sababu ndio wakubwa, mko na kura. Wakati ukifika, ninawaahidi huyu mimi namjua atafanya kazi mzuri. Wakati wa mabadiliko umefika. Tumekubaliana? Kwa hivyo tumesema ni one, one. Wacha niulize nyinyi Maili Tatu muko namna gani? Eti namna gani? Harambee! Tunataka masomo yarekebishwe vizuri, watoto wetu wapate capitation. Kwa sababu hiyo hawa waende one, kwa sababu afya imeharibika, tunataka kurekebisha, hawa waende. Wananchi tukae pamoja, tuendelee na mapenzi haya. Mimi ninawashukuru sana kwa ujasiri wenu